Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Tarehe 4 ya mwezi wa 10 mwaka 2019 tunakutana katika Clouds Habari. Kati ya habari ambazo nilizokuwa nazo leo, kiongozi wa chama cha upinzani nchini Uingereza Jeremy amesema jambo lipi? Tutakutana hapa hapa kwenye habari Clouds. Lakini kadhalika pia uongozi wa serikali ya mkoa wa Dar es Salaam pia unaendelea kufuatilia utekelezaji wa miradi yapi na nani amesemaje. Mimi na wewe tafadhali usiondoke. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Pombe Magufuli yeye pia amepongeza uongozi wa mkoa wa Songwe. Huyu ni Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Zilipewa jina Habari Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amepongeza uongozi wa mkoa wa Songwe kwa kutekeleza miradi ya maendeleo kwa kuzingatia nidhamu ya matumizi ya fedha na serikali, ikiwemo ujenzi wa Ikulu ndogo na mradi wa maji wa MANTENGU, miradi yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 8. Alichokifanya Haika Sanga kutoka huko mkoani Songwe ameandaa taarifa ambayo inaletwa kwako na Hussein Mihayo.
Rais Magufuli amesema hayo wakati akihutubia maelfu ya wananchi wa mkoa huo katika uwanja wa CCM Vwawa wilayani Mbozi, ambapo amezungumzia mradi wa Ikulu ndogo uliojengwa kwa shilingi bilioni 4.5 baada ya zaidi ya bilioni 6 zilizotolewa na serikali, na kuelekeza fedha zilizosalimika zielekezwe kukamilisha maboma 1500 yaliyojengwa na wananchi wilayani Mbozi.
Zikatengwa bilioni 6 na ushe, na namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema katika hizo bilioni 6 wamejenga jengo la makao makuu kwa bilioni 4 na ushe, zingine zimebaki. Wewe mkuu wa mkoa safi sana. Nichukue nafasi kumpongeza mkuu wa mkoa, ofisa tawala wa mkoa, wakuu wa wilaya wote, bunge, madiwani na Watanzania wote wa mkoa huu. Umeonyesha mfano mzuri.
Awali Rais Magufuli amezindua mradi wa maji wa MANTENGU na kiwanda cha kahawa cha kampuni ya GDM kilichopo mjini Mlowo, ambapo amempongeza mwekezaji huyo kwa kuthubutu kuwekeza mradi huo.
Mradi wa maji na upanuzi wake na maelezo yaliyotolewa na watendaji kwamba tunataka tuwe na maji mengi katika mkoa huu, na ndiyo maana nilishawishika nilipoona maelezo ni mazuri kwamba wanunue mashine nyingine, pampu nyingine, ili yaongezwe maji mengi zaidi. Na Mheshimiwa Waziri ameniahidi kwamba badala ya kuwa na kapasiti ya lita milioni 1 na kitu, anataka zifikie lita milioni 3.
Aidha, Rais Magufuli ametatua kero ya maji iliyokuwa kilio kwa wakazi wa Vwawa na wilaya Mbozi, ambapo pia ametoa shilingi milioni 100 za ukamilishaji wa mradi huo kwa kununua pampu ya kusambaza maji ili wananchi waanze kupata huduma ya maji. Nao baadhi ya viongozi walioambatana na rais wamekuwa na maombi kadhaa kwa rais ili kuimarisha zaidi mkoa mpya wa Songwe.
Kuna shule nyingi na vijana wengi wanahitimu hawapati nafasi ya kuendelea na masomo ya vyuo vikuu, kwa hiyo wanabaki hawana nafasi ya kupata elimu ya ufundi ambayo ingewawezesha kujiajiri na kuongeza uchumi wa taifa hili.
Hapo ndio makao makuu ya mkoa. Kilio cha wanavwawa ilikuwa kama tungeweza tukaunganisha ule mamlaka ya mji wa Mlowo na mji wa Vwawa, alafu tukaunda kama manispaa. Lakini kama manispaa walisema hatuna sifa, tukasema basi waunganisha hayo hayo kawe ni halmashauri ka mji.
Akikamilisha ziara yake mkoani Songwe, Rais Magufuli ametoa kongole kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa kuwacharaza viboko wanafunzi waliofanya utovu wa nidhamu wilayani Chunya.
Nimejaribu kufikiri kwa sauti kivyangu vyangu, rais anakusifia umefanya kitu kizuri, how it feels. Utafanya kazi hautalala.
Tanzania leo imeungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya tabasamu ambayo hospitali ya CCBRT iliyopo jijini Dar es Salaam imetumia kurudisha tabasamu kwa watoto wenye mdomo wazi ambao wamekuwa wakifanyiwa upasuaji bila ya malipo. Rachel Chizoza ameandaa taarifa inaletwa kwako na Sofia Kesi.
Wakati siku hiyo ikiadhimishwa, wapo wazazi ambao watoto wao wamefanyiwa upasuaji wa mdomo wazi katika hospitali ya CCBRT, huku wengine wakisubiri kufanyiwa upasuaji.
Tukaja CCBRT tukakutana na Sister Happiness. Sister Happiness akatuambia huyu mtoto hana shida na atafanyiwa na atakuwa sawa tu bila tatizo lolote. Ila alhamdulillah familia yangu ilimpokea mtoto huyu pamoja na mazingira yalionizunguka, hakupata tatizo lolote wala mtu hakuwahi kumtenga.
Baada ya kujifungua mtoto alikuwa na tatizo la mdomo. Nikaanza prosesi za kuja CCBRT. Baada ya kuja nikawa nafuatilia matibabu, ndo nikaambiwa nimlete Ijumaa kwa ajili ya matibabu.
Mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo hutoa ufadhili wa upasuaji kwa watoto wenye mdomo wazi la Smile Trans East Africa, Jane Ngige, anaelezea hali ya watoto wenye mdomo wazi duniani na Tanzania kwa ujumla.
Inakadiriwa kwamba mmoja kati ya watoto 700 ambao wanazaliwa kila mwaka wanazaliwa wakiwa na cleft lip and palate. Na tukiangalia globally, hiyo ni watoto kama around 200,000. Tukija hapa Tanzania, zaidi ya watoto 2,500 wanazaliwa kila mwaka wakiwa na cleft lip and palate.
Mwakilishi wa hospitali ya CCBRT Dr. Zainab Ilonga anaelezea miongoni mwa mambo yanayoweza kusababisha mtoto kuzaliwa na mdomo wazi licha ya kuwepo kwa sababu za kimaumbile.
Anavuta sigara wakati mjamzito, au mama kama alikuwa mnene sana, au mama kama alikuwa ana kisukari wakati mjamzito. Hizi tunasema ni risk factors, kwa maana kwamba ni vitu ambavyo vinaweza vikapelekea mama huyu akawa ana uwezo wa kupata mtoto wa namna hii kuliko mama ambaye mfano havuti sigara.
Hospitali ya CCBRT imekuwa ikifanya upasuaji kwa watoto wenye mdomo wazi pasipo malipo yoyote ili kuwarejeshea tabasamu.
Asante sana. Tabasamu ndio mpango mzima ili uweze kuishi vizuri na vema zaidi. Hii ni Clouds Habari. Uongozi wa serikali ya mkoa wa Dar es Salaam umesema kwamba utaendelea kufuatilia utekelezaji wa miradi yote ya kimkakati mpaka ikamilike, huku mkuu wa mkoa Paul Makonda akionyesha kukerwa na kuto kuanza kwa mradi wa kuboresha bonde la mto Msimbazi licha ya mkandarasi kuwa amepatikana. Taarifa ya Rachel Chizoza inaletwa kwako pia na Sofia Kesi.
Utekelezaji wa miradi ya kimkakati katika jiji la Dar es Salaam umetajwa kuwa na manufaa kwa wananchi kutokana na kupata mahala pa kutafutia riziki.
Huu mradi umetusaidia sana kwa sababu unatusaidia tunapata hela ndogo ndogo za kukidhi mahitaji yetu. Yaani nasema kama kutatokea na miradi mingine wakina mama nao wajitokeze kama tunavyofanya kazi hapa. Wasijibweteke nyumbani tu.
Mradi huu ni mzuri, umetupa ajira, tunafanya kazi. Kwa mimi kama mimi mama mjane napata hela hapa nalisha familia yangu. Kwa sababu nilikuwa nafanya biashara, biashara imekuwa ni ngumu saizi. Nilivyokuja hapa nikapata kibarua, nalisha familia yangu.
Ni katika ujenzi wa machinjio ya kisasa Vingunguti ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameenda kufanya ukaguzi, huku meya wa Ilala ambaye ni diwani wa Vingunguti Omar Kumbilamoto akielezea maendeleo ya ujenzi huo.
Kwa hiyo mradi unaenda kwa spidi na National Housing wanafanya kazi usiku na mchana. Kwa na matumaini kabisa wataendana na ule muda aliosema Mheshimiwa Rais wa mwezi wa 12 ukamilike, utakuwa umekamilika. Na hivi sasa wanamalizia kumpata mkandarasi ambaye atatuletea mashine zile za kuchinjia.
Pamoja na machinjio hayo, mkuu wa mkoa Makonda ametembelea mradi wa kuboresha bonde la mto Msimbazi na kuelezea kutoridhishwa nao kutokana na mkandarasi kutokuanza kazi.
Wanashindwa nini kutoka Wizara ya TAMISEMI kwenda Hazina na fedha ikatoka? Ndio maana nimesema tarehe 10 ya mwezi huu kama hawajafanya, mimi nitaongozana na wananchi wangu na meya wangu wa Ilala, tunaenda kwa hao walioko kwenye hiki kitengo cha DMDP ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza DMDP ni mradi wa mkoa na Rais aishaelekeza mradi huu uunganishwe pamoja na TARURA.
Mkuu wa mkoa Makonda pia ametembelea uwanja wa Uhuru kutazama maandalizi ya mkutano utakaofanyika hapo kesho wa kuelezea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Wakati msimu ukiwa ndio kwanza umeanza na kunoga kumeanza, basi baadhi ya wakazi wa mji wa Muleba mkoani Kagera wenyewe wamesema kwamba watalitumia tamasha la msimu wa Tigo Fiesta kesho kukumbuka mchango uliotolewa na marehemu Ruge Mutahaba katika kupambania mkoa huo usipitwe na mambo mbalimbali ya kimaendeleo na burudani. Aziza Kendamba yeye ameandaa taarifa, inaletwa kwako na Jacqueline Kombe.
Size yako.
Levels, baby.
Msimu wa Tigo Fiesta 2019 unafanyika kesho katika mji wa Muleba mkoani Kagera, ikiwa ni tamasha la kwanza kufanyika tangu kufariki kwa mmoja wa waasisi wake marehemu Ruge Mutahaba mwanzoni mwa mwaka huu. Bado wakazi wa Muleba wana mengi ya kukumbuka kutoka kwa kiongozi huyo ambaye alipambana kuhakikisha wakazi wa wilaya hiyo hawapitwi na msimu huo mkubwa wa burudani nchini. Alawi Kaboyo na Benson Mugisha ni baadhi ya wakazi wa mji wa Muleba wakisema watashiriki tamasha la kesho kwa nguvu zote, ikiwa ni sehemu ya kukumbuka mchango mkubwa uliotolewa na marehemu Ruge enzi za uhai wake kwa Wanakagera.
Msingi wa Fiesta ni burudani, lakini pia inatengeneza mzunguko wa kiuchumi. Ndani ya Fiesta kuna ufadhili mbalimbali unaotolewa, lakini pia Fiesta inabadilisha mji kutoa kwenye eneo moja kuupeleka kwenye eneo jingine. Kitu hiki kimekuwa kikipatikana katika mikoa mingine, lakini sasa pia kinapatikana kwenye mkoa wetu wa Kagera, na mchango wa Ruge Mutahaba katika hili ni mkubwa sana.
Tulikuwa tukimuona Bosi Ruge akitoa mchango mkubwa kwa vijana, kwa wananchi wa mkoa wa Kagera, lakini pia na nje ya mkoa wa Kagera, wakihamasika na kuwa na shauku ya kushiriki katika fiesta hizo. Leo katika mwaka 2019 tunakwenda kufanya fiesta bila kuwa na Bosi Ruge. Ni kwamba ni pigo kwa Watanzania na ni pigo kwa Wanakagera kwa fiesta hii ya mwaka 2019. Bado watu wana majonzi ya Bosi Ruge.
Angelina Mulisa ni binti ambaye ni mnufaika wa kampeni ya Kipepeo iliyokuwa ikiendeshwa na Clouds Media Group, akisema marehemu Ruge Mutahaba ataendelea kuishi kwenye mioyo yao kutokana na jinsi alivyosimamia kidete kuwasaidia wasichana wanafunzi katika kampeni hiyo.
Alipenda kufurahia na wanyonge sana sana. Kwanza kwa kupitia hiyo kampeni ya Kipepeo ameweza kuwasaidia wengi, sio mimi peke yangu. Kuna mwenzangu pia alikuwa anaitwa Grace, alimaliza form 6 mwaka jana. Aliweza kumsaidia pia, lakini pia aliwasaidia wajasiriamali mbalimbali, sana sana wanawake. Aliweza kuwasaidia kwa kuwapa kitu cha kuwainua.
Kabla ya kufanyika kwa tamasha la msimu wa Tigo Fiesta, wanamuziki pamoja na wafanyakazi wa Clouds Media Group wanatarajia kufanya ibada ya pamoja mahali ambapo mwili wa mpendwa wao Ruge Mutahaba umepumzishwa. Endelea kupumzika kwa amani, lejendari Ruge Mutahaba. Hakika utaendelea kukumbukwa daima.
Tigo Fiesta 2019, size yako.
Levels, baby.
Asante sana wakazi wote wa Kagera, basi changamkia fursa hiyo ya kuweza kuhudhuria mahali hapo na kila kitu kile kizuri zaidi. Ukiwa na shilingi yako 7,000, kumbuka utalipa mlangoni, lakini ukinunua kwa Tigo Pesa ni shilingi 5,000 ili uweze kufurahi Muleba, Kagera yote juu zaidi. Hii ni Clouds Habari usiku kama mchana. Hii leo imetia nanga katika soko la majengo mapya lililoko kata ya Kazima, manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, ikiangazia vikwazo ambavyo wanakumbana navyo wafanyabiashara wa soko hilo nyakati zote, ikiwemo mboga kumwagwa, wanashindwa kulipa ushuru, inakuwaje? Basi kutoka Katavi, huyu hapa ni Ezron Mahanga anayo report kamili ya usiku kama mchana.
Mtazamaji wa Clouds TV, leo nimetembelea soko hili la ni soko jipya lililoko katika kata ya Kazima, manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Ni changamoto zipi ambazo wanakumbana nazo wafanyabiashara wa soko hili katika usiku kama mchana?
Naitwa Bernadeta John. Mimi nina umri wa miaka 60. Miaka 60. Na rais alitangaza akasema watu wenye umri 60 wasilipe ushuru. Sasa mimi nakuta mtoza ushuru anakuwa ananijia na nidai, nikimwambia hivi mimi nina umri mkubwa Kulipa ushuru anielewi.
Biashara ya miwa hapo, lakini sasa ninashangaa mfagiaji huwa afagii kwenye banda letu la miwa hapo, hata baadhi ukitembea humo afagii, ila anafagia sehemu tu za barabara hizi. Sasa hatuelewi kwamba yeye ni mfagiaji wa sehemu za barabara tu, sio mpaka kwenye mabanda.
Tukisema ni kuhusu ushuru, unakuta sisi wauza mboga kama hivi, una mboga labda zimelala, ulilipa ushuru jana, lakini tena baadaye kesho yake nakuja, mnaanza kumwambia bwana, nililaza hizi mboga, naomba tu kwanza unihurumie kwa siku ya leo. Anakataa, mnaanza kuvutana mpaka kufedheshana, anachukua hizo mboga zako anaenda kumwaga kule.
Tunafatwa hapa tukate leseni ya samaki. Nimelangua nani samaki za 20,000, anadaiwa 22,000. Nina mtaji 20,000 jamani, naigawaje hiyo hela? Na mimi ni mjane, natafuta riziki ya watoto.
Imeangukia.
Rebeka Rafael. Langu ni habari ya chooni. Utakuta mhudumu siku 3 hayupo pale chooni, na watu wataenda wapi? Ukienda kujisaidia pembeni ya soko wanakushika faini 50,000. Kama maji yanakuwa yamekata, visima vipo jirani.
Baadhi ya wafanyabiashara nao pia hawakuwa mbali kunipa ushirikiano kuweza kutoa maoni yao jinsi ambavyo wanakabiliana na changamoto wanapofanya biashara katika usiku kama mchana. Ni soko ambalo ni soko jipya lililoko katika kata ya Kazima, manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Naitwa Ezron Mahanga wa Clouds TV.
Usiku kama mchana huwa inakuja kwako kila siku ya Ijumaa na unapata kuweza kuona mambo ambayo yanafanyika nyakati za usiku. Rafiki yako pia mwewe yuko tayari kwa ajili ya kukupeleka mahali ambapo ameona nini ameona. Karibu.
Wahusika katika soko la Ilala, eneo linalouzwa nyanya, kwa kweli mnamkosea sana Mwewe kwa kitendo chenu cha kushindwa kuweka mazingira yenu safi. Yaani katika eneo hili ambalo wafanyabiashara wanashushia na kuuzia bidhaa zao, mmeligeuza dampo baada ya takataka kukaa zaidi ya siku 3 bila kuzolewa. Anachokijua Mwewe, kila baada ya muda wa soko eneo hili linatakiwa kusafishwa ili liwe safi na takataka zote kupelekwa dampo. Mwewe anawauliza wahusika, mbona sasa taka hazizolewi? Hali ilivyo sasa, hata wafanyabiashara wanakosa sehemu ya kuweka mzigo, hali ambayo ni hatarishi kwa biashara zao na afya za walaji. Mwewe anawauliza wahusika, fedha za ushuru kwa ajili ya usafi na uzoaji taka mnazozikusanya hapa mnazipeleka wapi? Ndugu zangu, Mwewe ameamua kuwaonesha tatizo hili ili kipindupindu kikiingia hapa msimtafute mchawi, kwani mchawi yupo humo humo ndani ya soko na maskani yake mnaijua. Kama nyie mmeamua kujifanya hamjui juu ya tatizo kwa ajili ya maslahi yenu, basi Mwewe anawakumbusha angalau kuona huruma na kuwajali watu hawa wanaofika hapa kupata mahitaji na kujitafutia riziki zao. Kutoka soko la nyanya Ilala jijini Dar es Salaam, ambapo nyanya na taka zinatangamana, Mwewe amewaonesha, alafu huyo anaruka zake.
Asante sana Mwewe. Mimi na wewe tukutane katika habari kimataifa.
Ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.